In the lake.
Lake Victoria Water Supply and Sanitation Phase 2 LV Watson 2 program of regional cooperation, partnership building, institutional and capacity enhancement, and a sense of joint ownership of the resources of the lake basin, all of which are central to the overarching goal of managing the lake basin as a regional public good. The initiative seeks to develop the right balance between investments on water and sanitation infrastructure in the secondary towns and capacity building at the local and regional level to sustain program benefits.
The Lake Victoria Water and Sanitation Project is a program which was implemented in 15 cities in East Africa with the aim of increasing access to clean water in the selected towns where water is provided to households and health facilities. So far, the impact has been very good, and it is demonstrated by improvement in health standards and reduction of waterborne diseases. There is a direct correlation between poverty, health, water, and clean environment. Unclean water and environment leads to more vulnerability to diseases. Poor health means little time and energy to work, which leads to more poverty.
It uses a phased approach to implementation which focuses first on immediate interventions designed to deliver immediate results, followed by long-term interventions requiring larger investments. LV Watson 2 focuses on the following components: development of sustainable water supply systems, provision of hygiene and environmental sanitation facilities, including solid and liquid waste management systems, and capacity building to town councils and service providers.
Mwanzo hali ilikuwa ni mbaya sana sana, mpaka tulikuwa tunanunua maji ili dumu la lita 20 tulikuwa tunanunua kwa shilingi 600 mpaka 700. Kwa hali hiyo sasa, watu ambao walikuwa hawana hata uwezo wa namna yote ile, kuna maji yalikuwa mwisho wanachota mtoni, kwenye mto ule maji ni machafu sana. Lakini tangu mradi huu ulipoanza kuingia, kwanza tulikuwa tunafikiri ni uongo, lakini maji yalipoanza kuingia kweli tulifurahi sana sana, na mpaka sasa hivi mimi siamini kwamba ni maji au niko ndotoni, kwa sababu tulikuwa tunaona ni kitu cha ajabu. Kwa kweli tunawashukuru sana wale watu ambao wanatuletea maji. Maji sasa hivi ni safi kabisa. Tangu asubuhi saa 11 wananiamsha. Wengine nishawapata namba za simu watu kwamba mje mchote maji. Saa 11 alfajiri wananiamsha, nakuja nakaa humu. Kwa hiyo tangu asubuhi watu wanachota maji mpaka unavyoona sasa ndio kidogo kidogo amepungua pungua. Afya wananchi sasa, hata hali ile ya kuharisha harisha, maana watu walikuwa wanatumia maji tu ovyo ovyo, lakini sasa hivi tangu maji yameingia, hata swala la uharishaji, kuharisha, typhoid kunaletwa na maji haya ovyo, lakini kwa sasa hivi imepungua sana.
15 cities in the 5 EAC member states are beneficiaries. For instance, in Burundi we have Muyinga, Ngozi and Kayanza, while in Kenya we have Kericho, Keroka and Isebania Sirari. In Rwanda we have Nyagatare, Kayonza and Nyanza, while in Tanzania we have Geita, Sengerema and Nansio. And finally in Uganda we have Mabuye, Buwama, Kayabwe, Bukakata, Lambu and Ntungamo.